Shaka hujambo mtazamaji. Karibu katika kujifunza hatua za utayarishaji wa kipindi cha redio. Kumbuka tupo katika mwendelezo wa kujifunza hatua ya kuhariri kipindi cha redio. Natumai utakuwa nami Ashura Mrisho kuanzia mwanzo hadi tamati. Mpenzi mtazamaji, leo tutajifunza jinsi ya kuingiza milio tofauti. Tuanze kuingiza mlio wa gari kama ambavyo makala inatuelekeza. Weka pengo kwenye eneo ambalo unataka kuingiza mlio. Mlio wetu upo desktop. Bonyeza File, Open, Desktop. Mlio wetu huu hapa. Bonyeza mlio, kisha open. Mlio wa gari umefunguka katika mfumo wa mawimbi. Tunabonyeza multitrack kurudi katika kazi yetu. Sasa tunakokota mlio wa gari, tunauweka kwenye pengo au kwenye track nyingine chini ya pengo. Na hivyo ndivyo tunavyoingiza mlio wa kuanzia kipindi na kumalizia kipindi. Na usisahau kusevu kazi yako kila hatua. Baada ya kuondoa makosa na kuingiza mlio na mziki wa kipindi, tunamalizia na kuexport kazi yetu kama hivi. Ili kuexport, tunarangisha kazi yetu yote. Kisha bonyeza upande wa pili wa kasa. Kisha export mix down. Kisha selected clip. Tunabonyeza browse kuchagua sehemu ya kusevu kazi yetu. Kazi yetu tunaisevu desktop. Tunabonyeza desktop. Kisha tunabonyeza folda letu la hatua za kurekodi sauti. Kisha tunabonyeza save. Kuna cancel na save. Tunabonyeza save. Tunaiweka kazi yetu katika mfumo wa MP3. Kisha tunabonyeza OK. Tunabadilisha jina kazi yetu. Kisha tunabonyeza OK. Na hapa kazi yetu itakuwa imemaliza. Na kazi yetu ipo katika folda la hatua za kurekodi sauti. Tumeisevu kipindi namba 1 kama unavyoiona hapa. Mpenzi mtazamaji, natumai umefaidika. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. YouTube Kwarara Media Education Center, Instagram KMEC_Zanzibar1 na Facebook ni KMEC. Kwa heri.